My Lord, I wonder.
Yaani kumfuata abiria ni sawa na kumfuata mwanamke mzuri.
Eh?
Mimi ni baba wa watoto 7 na mke mmoja.
Kuba babake. Eh? Bwana mwanangu wewe unapiga mishe gani?
Mimi ni mpiga debe.
Ah, mpiga debe. Okay, hawa nani stand ndogo, stand kubwa?
Stendi kubwa.
Ah, okay. Hivi mwanangu wewe kipato chako kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi kupitia hiyo kazi yako ya upiga debe?
Mimi nikifika mahali popote kama hamna stendi mimi nahama.
Uwezi kama mahali ambapo hamna stendi.
Hamna. Kwa siku naweza nikaingiza 40, 30, 50.
Acha bana.
Kabisa.
Mpaka 50.
Kabisa.
Ah, bwana noma sana mwanangu. Bwana sasa wewe unaingiza mpaka shilingi 50,000. Kwa hiyo kazi yako ya kupiga debe tu.
Hiyo hiyo. Inategemea na mdomo wa mtu. Yaani kumfuata abiria ni sawa na kumfuata mwanamke mzuri.
Umesikia hiyo? Kumfuata abiria ili mshawishi aweze. Kwa hiyo ni sawa na kumfuata na kumfuata.
Ni sawa na kumfuata mwanamke mzuri. Watu wanasema wanawake ni warahisi. Waambie wafuate kilabuni wanawake wa rahisi.
Eh? Ile mwanamke anayejitambua.
Nakwambia hivi mpaka avue hizo nguo.
Eh.
Oh.
Bale, huyu ni mwanangu anapiga zake mishe zake za kupiga debe na anapata mpaka shilingi 50,000 30 kwa siku. Siku umekosa sana 30, si ndio?
Kabisa.
Una mke?
Mimi ni baba wa watoto 7 na mke mmoja.
Kuba babake. Eh?
Baba wa watoto 7 na mke mmoja.
Wewe ni baba wa watoto 7.
Na mke mmoja.
Wa wote ni wa mama moja.
Mama mmoja.
Eh?
Na nje na watoto 3.
Kwa jumla watoto ngapi?
10.
Una watoto 10 kwenye ndani ya ndoa 7, nje 3.
Ndio.
Kuba babake. Hasa mwanangu, wewe una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 43.
Una miaka 43. Ah, watoto wako wote wanasoma?
Kabisa.
Wanasoma shule gani?
Si za serikali.
Ah, wanasoma kwa sababu ni wengi hivyo lazima wasome shule hizi za serikali. Ila ingetakuwa sema jitahidi hata wawili wapande mabasi ya njano yale.
Mimi naamini hivi. Mtoto kama ni kichwa ni kichwa tu.
Kabisa. Lakini pia mabasi ya njano yanaongeza kitu.
Kabisa. Lakini pia sijakwambia kazi nyingine, mimi napiga picha na kuchukua video.
Ah, kumbe wewe kwa kameramani. Ni kameramani au photographer sasa?
Cameraman.
Ah, okay, hapo sawa. Eh bana, fresh sana mwanangu.
Poa.
Unatumia kamera?
Ndio.
Shukrani sana bro. Nimekukubali.